Katika kuelekea uchaguzi huru na wa haki, machifu, watemi, watwali pamoja na waganga wa tiba za asili mkoani Tabora wameungana kufanya matambiko maalum ya asili ili kuombea taifa amani na utulivu kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 9 mwaka huu. Matambiko hayo yamefanyika katika kijiji cha Izimbili, manispaa ya Tabora, yakihudhuriwa na viongozi wa mila, waganga wa tiba za asili pamoja na wawakilishi wa serikali. Makamu mwenyekiti wa machifu nchini, Msagata Fundikira, amesema hatua hiyo inalenga kuhamasisha Watanzania wote kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa amani na kudhibiti vitendo vyote vya uvunjifu kwa utulivu. Wakati taifa letu likijiandaa na uchaguzi mkuu, kila mtu anapaswa kuhakikisha amani inatawala katika kila hatua ya mchakato huu, amesema hayo Fundikira. Kwa upande wake, katibu wa waganga wa tiba za asili mkoa wa Tabora, Jumanne Mpanda, ametoa onyo kali kwa wale wote wenye nia ya kuvuruga amani akisema hawatavumiliwa. Je, maoni yako ni yapi?